GODLISTEN Muro, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam shekhe, tuko salama. Mambo yanasemaje?
Pole kwa kazi kubwa sana leo kuanzia mchana mpaka saa hizi.
Ndio majukumu yetu, nashukuru, lakini ndio majukumu. Na wewe pia pole, kwa sababu kusaka habari sio masiara.
Kabisa kabisa.
Yaani kuisaka habari ni jambo moja, kuipata ni jambo moja, na kuipeleka ni jambo lingine.
Bingwa mtetezi anaanza kwa ushindi wa goli 2-0, ambapo mzunguko ulio ligi iliyoisha msimu uliopita hakupata matokeo katika kiwanja kile. Nini tafsiri yake?
Ya, nafikiri inaweza ikawa haishangazi, inaweza ikawa haifikirishi sana. Labda ambacho kikawa kinawafikirisha watu ni idadi ya mabao ambao wamepata. Lakini kama utafikiria ilipaswa ishinde mabao mengi, ni hapo hapo ambapo tunakukumbusha uheshimu mchezo wa mpira wa miguu, kwa sababu unachezwa na watu 11 upande A, upande B watu 11. Kwa hiyo mabao yangekuwa yanafungwa 20 30 kama timu moja ingekuwa inacheza na watu 11, wengine wako 5 6, ambao ni mambo yanatokea katika nadra sana, labda timu imeadhibiwa kwenye red cards nyingi ndani ya mchezo mmoja. Lakini kwa maana ya madaraja ya hizi timu mbili haishangazi sana, hasa kwa kuangalia si tu misimu ya hivi karibuni, ni kwa kuangalia siku za hivi karibuni. Kwa sababu Kagera wakati wanakwenda pre-season na wanakwenda kupata mechi za kirafiki Uganda wakiwa na kocha Mganda, bado haikuwa standard ya michezo ya kirafiki sawa na ambayo Young Africans waliipata wakiwa Afrika Kusini dhidi ya Augsburg, dhidi ya TS Galaxy, dhidi ya Kaizer Chiefs. Haikuwa sawa na standard ya michezo ambayo Yanga waliipata kwenye siku yao ya Yanga Day, kwa maana wiki ya mwananchi. Kilele chake walicheza na Red Arrows. Hao ndio mabingwa wa ligi ya Zambia msimu uliopita. Lakini angalia ngao ya jamii, Yanga katoka kupata testi ya michezo miwili migumu na yote amepata matokeo ya ushindi, akifunga takriban mabao 5 kwenye michezo yote miwili. Simba Sports akimfunga 1-0, akishinda 4-1 dhidi ya Azam FC. Achana na mchezo wa Vital'O ambao tukiwatazama Vital'O hata kwenye ligi yetu tukisema tuwalete, wanaweza akawa ni timu kubwa kwa Burundi, lakini tazama timu ambazo zimeshuka daraja kwenye ligi yetu, akina Geita, akina Mtibwa, unaweza ukaweka toe to toe na Vital'O na bado wakapata matokeo. Kwa hiyo wa Vital'O kwa Yanga unasema ilikuwa ni kazi ya mtoto ambaye hajaota meno kumpa fupa gumu alitafune, ambapo ndo unaona sasa kwa Young Africans kitu ambacho trend yao imekuwa. Sasa back kwa mchezo wa leo ambao unauona Yanga ndo anafungua akiwa na baadhi ya nyakati ambazo unasema timu zinaelekea kwenye mapumziko ya muda mfupi kupisha kalenda ya CAF ya kufuzu michuano ya AFCON. Baadhi ya wachezaji washaripoti kambi, lakini Young Africans alikuwa lazima awe na pressure ya kucheza mchezo wake, sababu amefungua msimu wake kwa kucheza mechi za kimataifa. Maana yake lazima waanze kucheza at least michezo ya mapema kupunguza mzigo wa viporo. Anacheza na Kagera ambapo mara ya mwisho alikwenda akasare tena akasuluhu 0-0 msimu uliopita. Mechi ambayo Kagera ile chini ya Minziro walicheza kimkakati na kimbinu zaidi. Young Africans hakuambulia chochote. Lakini leo anakwenda kucheza na timu ambayo imekuwa mpya, imepoteza mchezo wa kwanza dhidi ya Singida Black Stars kwa bao la jioni kabisa, lakini ni timu ambayo ukiangalia ina upya kwa maana ya maingizo ya wachezaji. Wengine walishaitumikia timu lakini wanakuja kama wachezaji wanaoonekana ni wapya ndani ya kikosi. Umemwona Kapama ndani ya kikosi, Emmanuel Chazi ndani ya kikosi. Hawa kina Deogratias Jubidika Mafie ambao walimaliza na timu lakini hawakuwa na nafasi. Kagera msimu uliopita ilikuwa juu, watu watatu ni Chirwa, Mbaraka Hamza Ngamchia pamoja na Mbaraka Yusuf, lakini kwa sasa wanakuwa na kikosi ambacho kina upya. Lakini Young Africans ni pale alipoishia ameongeza nguvu ya ziada. Tayari una Dube ambaye amefanya attempt tatu za muhimu ndani ya kipindi cha kwanza. Bahati nzuri mbili kati ya hizo unaona golikipa Ramadhan Chalamanda alikwenda akasave. Angalia nafasi zilizokuwa zinatengenezwa moja kwa moja na Pacome na Aziz Ki. Ukiangalia pia hata Aucho ambaye leo kama majukumu watu wa Yanga wamezoea kumtazama mashabiki wa Young Africans, yeye ndo huwa anakuwa mtu wa mwisho huku chini, Mudathiri akiadvance. Leo ni kama Mwalimu Gamondi alibadilisha code hii, labda tuwape kodi ya leo ulikuwa unaiona, Aucho ndo alikuwa ana advance kama midfielder anayesogea juu kama namba 8 na Mudathiri akicheza chini kama namba 6. Kwa hiyo Aucho ndo maana moment nyingi zimemkuta katika ile tunasema ile combination play.
Muunganiko mzuri wa uchezaji pale juu ulikuwa unamwona ni Aucho, Aziz Ki, Pacome pamoja na Dube wakiwa wanapishana katika eneo hilo, wakati Nzengeli akiwa anafanya majukumu ya kuwa mobile, kutembea eneo kubwa la kiwanja, ambaye pia alikuja akafunga bao. Kwa hiyo kwa mchezo wa leo, kwa kutazama technicality, ufundi wa mchezaji mmoja mmoja, tacticality, eneo la mbinu za mwalimu Gamondi dhidi ya mwalimu mpya Paul Nkata wa Kagera, ilikuwa unasema yes, kwa kutazama tu madaraja hayo, labda Young Africans anashinda 4, anashinda 5, anashinda 6 na nafasi zilizotengenezwa. Kwa sababu angalia Chalamanda alifanya saves 6 kipindi cha kwanza peke yake. Manake kama bila sio saves hizo, wachezaji walikuwa wametimiza kila walichopanga kukifanya kwa usahihi. Build up sahihi eneo la chini, preparation sahihi pale eneo la kiungo, creation ubunifu sahihi, na hata finishing ilikuwa sahihi. Lakini kikwazo kikawa ni goalkeeper ambaye alikuwa pia na usahihi katika target yake aliyokuwa nao katika siku ya leo. Kwa maana tu ya muundo wa uchezaji ndani ya kiwanja, Young Africans alikuwa hajabadilisha sana kitu kipindi cha kwanza. Intensity yao, kasi na nguvu. Lakini kipindi cha pili walau unaona kuna vitu vikuja kubadilika. Ni kama Yanga wakaenda kwenye game management. Game management ni unatunza nishati kubwa kwa ajili ya kucheza katika game ya kawaida, kutunza nguvu yako, kutunza nguvu ambayo itakusaidia hata katika michezo mingine, kwa sababu haiwezekani mechi umeimudu, umeshatengeneza nafasi nyingi, umeshindwa kuconvert kuwa mabao, unakwenda sasa kucheza game ambayo unaona ni normal, itatunza nishati yako kwa ajili ya kutengeneza mabao rahisi. Kipindi cha pili unauingiza watu ambao namba moja wana ubunifu, Clatous Chota Chama. Namba mbili kuna nishati mpya kwa maana Clement Mzize pamoja na Kennedy Musonda. Musonda na Mzize wanakuja kuongeza nguvu ambayo ilikuwa iko kwa Pacome, ilikuwa iko kwa Max. Lakini Chama anakuja kuongeza nishati nyingine ya kiakili. Kuna nishati za aina mbili ndani ya kiwanja. Kuna nishati ya kimwili, ndio unaona mchezaji amegongana, amekimbia spidi, amerudi chini, amepigwa rafu lakini kainuka. Hiyo nishati ya kimwili. Lakini kuna ile energy ya kiakili, kwa maana nishati mpya, nguvu ya kufikiria. Ile mara nyingi ndio unaona kwa Clatous Chota Chama. Kwa hiyo ukicombine hivyo vitu vyote viwili, ndio unagundua Gamondi bado kwenye podium yake, kwenye kapu lake, bado anakuwa na materials ambazo zinaweza zikaja na mpango kazi tofauti tofauti ndani ya kiwanja. Ulimuona Boka alikuwa ana wakati mzuri sana leo, lakini bado unaona ili uwe na wakati mzuri utatazama namba zako zinasoma nini, labda uliassist ngapi katika movement ulizokuwa unazifanya, labda ulitengeneza chances ambazo zilikuwa clear za kutengeneza bao ngapi. Utaona alitengeneza nafasi moja ambayo golikipa Chalamanda alisafisha mpira ambao Aziz Ki alikuwa kwenye goal line, alikuwa anafanya tu kutap in. Kwa hiyo kwa maana ya pale walipoishia Young Africans, kwa kuhitimisha, ni kwamba unatazama bado kwa nafasi walizozitengeneza Young Africans leo, kama watatengeneza nafasi hizi katika mechi nyingi zijazo, bado wana nafasi kubwa sana ya kutetea ubingwa, kwa sababu ya namna ambavyo unakiona kikosi chao hakikuonyeshi uchakavu wa moja kwa moja, kwa maana ya kimeanza kuishiwa nguvu katika maeneo tofauti tofauti, bali unaona ni wana maintain na kuongeza zaidi kile kiwango cha utengenezaji wa nafasi ndani ya kiwanja.
Ukiachana na Prince Mpumelelo Dube ambaye amekosa nafasi nyingi hii leo, tunaweza tukasema hakuwa vizuri ama mchezo haumkumkubali leo. Maxi Mpia Nzengeli goli lake la 12 kwenye NBC Premier League. Moto ule ule msimu uliopita, nguvu zile zile, energy ile ile, na leo ni moja kati ya mchezaji ambaye ametembea sana. Clement Mzize anarudi, moja kati ya vijana ambao wanaaminiwa na moja kati ya vijana ambao Tanzania anategemea, anafunga goli la pili. Unawazungumziaje Muro wachezaji hawa wawili?
Yes, umeongea kitu kizuri sana mdogo wangu. Nafikiri Max umesema mabao 12, ni kweli alimaliza na mabao 11, assist zake zilikuwa 2, lakini anaanza msimu anafungua karamu ya mabao Young Africans ya msimu huu katika bao ambalo amefunga la kwanza dhidi ya Kagera. Msimu uliopita nitakukumbusha, bao la kwanza la Young Africans ilikuwa dhidi ya KMC, alifunga Dickson Job, alikuwa ni defender. Lakini msimu huu anafungua Max ambaye ukizungumza katika wafungaji wa Young Africans msimu uliopita alikuwa ni namba 2 nyuma ya Aziz Ki mwenye mabao 21. Kwa hiyo ukimtazama Max bado anakupa sababu nyingi, wanasema sababu milioni kwa nini Gamondi kwenye eneo la kiungo atakwenda na Max muda mrefu sana. Max anaweza akawa anaofa vitu vingi sana ndani ya kiwanja, lakini ni mtu anayemhakikishia kocha vitu vingi vya muhimu. Anamhakikishia kocha nishati kwamba nitakuwa na mtu ambaye anatumia nguvu na utulivu wake ndani ya kiwanja kwa muda mrefu, Lakini Max, kumbuka technicality, kiufundi, uwezo wa kureceive mpira, kukokota, kuvuka safu moja baada ya nyingine, passing yake, kutengeneza nafasi, hayo yote ni maeneo ya kiufundi, technical aspects. Bado Max unaona anakupa kwa 100%. Na hakuna kitu makocha wengi wanakipenda duniani kwa sasa kutoka kwa mchezaji yoyote yule kama kutengeneza mabao ama kufunga mabao. Kama unakuwa navyo hivyo, kocha anakuwa na sababu nyingi za kukutetea mbele ya watu ambao wanaweza akawa wanatoa upinzani, kwa nini huyu anaendelea kucheza kwenye kikosi. Na hata mashabiki, kama unafunga mabao na unatengeneza mabao, unaisaidia timu wakati inazuia, kwa nini shabiki asikupende? Ndio maana Max unakugundua anaendelea kuwa ni kipenzi cha Young Africans. Mzize, quality zake na za Max hazipishani. Ni wachezaji ambao wanafanya kitu kinachoitwa mechanical job, kazi ambazo tunasema ni za nguvu nyingi ndani ya kiwanja na maarifa kwa wakati huo huo, sababu wachezaji wengi kupata mambo mawili kwa wakati mmoja huwa ni ngumu sana. Awe anakupa nishati na akili. Wengi utakuta anakupa sana nishati, akili yake ikawa labda inakupa kwa kiasi kidogo, au anakupa akili nyingi ila nishati kwa kiwango kidogo. Lakini ukipata mchezaji ambaye ana combine, anaunganisha mambo mawili ama matatu kwa wakati mmoja, ndio unampata Max, ndio unampata Mzize. Ndio maana za ndani nilizokuwa nazipata, miongoni mwa watu ambao wamekuwa sababu ya kwa nini Mzize anaendelea kuwa Young Africans ni mwalimu mwenyewe Gamondi. Ameshashawishi mara kwa mara, kama inawezekana huyu kijana fanyeni mpango wa kuzungumza naye kimaslahi, niendelee kuwa naye kwenye timu. Amegundua mchango wake, ana Champions League, ana ligi kuu, ana FA ya ndani, ana African Football League mbele ya safari. Lazima uwe na wachezaji ambao utaweza kuwatumikisha dakika 90 bila kila saa kuwa anatazama tazama benchi kwamba labda kuna kibao kinainuliwa nikapumzike. Wao watakuwa wanatamani dakika 120 nipe, dakika 90 nipe. Kwa hiyo kwa Max na Clement Mzize, hakuna mwalimu duniani ambaye hatamani kuwa nao ndani ya kiwanja, kwa sababu wanakupa zaidi ya mambo matatu ambayo ndiyo ya muhimu kwenye mchezo husika.
Msimu huu kwa kumalizia kabisa, msimu huu Master Gamondi amekuja kitofauti kidogo. Kila mchezo amekuwa akichezesha wachezaji, wakati mwingine unaona mchezaji ambaye alikuwa anacheza nafasi ya ushambuliaji anakuja kucheza beki, kuanzia mchezo wa siku ya wananchi mpaka hii leo. Kuna baadhi ya wachezaji wamekuwa wakihamishwa hamishwa, na hii ni plani ya namna gani kwa mwalimu katika timu ambapo wanaenda kucheza na ugumu gani wanaenda kupata wapinzani kwenye mechi zinazofuata?
Lakini nafikiri kikubwa pamoja na mabadiliko ambayo amekuwa akiyafanya ni machache sana ambayo yanawaondoa wachezaji kwenye position zao za awali. Labda kwa haraka haraka ulimuona Nkane mechi ya Red Arrows, tumezoea kumuona ni winga ila alicheza fullback ya kulia. Umekuwa ukimuona Duke Abuya alimaliza na Ihefu ambao baadaye imekuwa Singida Black Stars akicheza kama kiungo mchezeshaji zaidi kwenye namba 8 ama sometimes kwenye namba 10, lakini Gamondi amependelea kumuona anamfaa akicheza chini hapa na Aucho, lakini sometimes ana advance kama namba 8. Lakini leo Job, ndio nafikiri swali lako liko hapo sana.
Lakini pia Aucho leo kidogo
Of course Aucho karuhusiwa ku advance juu na kumwacha Mudathiri chini, na Job ameruhusiwa kucheza zaidi upande wa kulia. Gamondi amejifunza mambo mengi. Miongoni mwa vitu vilivyomfundisha ni mchezo dhidi ya Mamelodi Sundowns, nyakati ambazo alimkosa Aucho, alimkosa na Pacome Zouzoua. Anaanza kutengeneza mazingira ya versatility, ule ukiraka wa mchezaji mmoja baada ya mwingine. Leo unamkosa Yao Kouassi, mshabiki wa Yanga leo atakwambia ukimuuliza leo una uhakika Yao Kouassi hakuwepo kiwanjani, wachache watakwambia ndio. Na ni kweli hakuwepo kiwanjani. Amecheza Job ambaye ha overlap, hapandi na kuvunja uwanja kwa kiwango kikubwa kama Yao Kouassi, lakini ni mzuri wakati timu ina defend. Ndio maana ameanza kama fullback wa kulia, lakini timu ilivyokuwa iki-advance juu ya mstari wa katikati, bado Job alikuwa ana join na kina Mwamnyeto, wanakuwa back three. Inamsaidia kwenye nyakati za transition ya timu pinzani. Timu pinzani inafanya counter attack, shambulizi za kushtukiza. Unawakuta Young Africans wakiwa katika mabeki wao watatu na Job akiwemo. Ndio maana ilimruhusu Boka ku overlap ama ku underlap. Ku overlap ni kwa fullback kuweza ku advance mbele kupitia pembeni. Ku underlap ni anavunja ndani kwenye mistari ya katikati ya uwanja. Kwa hiyo unaweza kuona kwa namna moja ama nyingine walau mwalimu anaanza kupata solution ama tiba katika zile nyakati ambazo unaweza yes ukammisi leo Aucho. Mudathiri leo umemwona anacheza chini kama Aucho. Leo kesho utamisi Yao Kouassi, Job atakupa katika eneo hilo. Kesho utampata Aucho lakini huna Mudathiri, Abuya yuko katika eneo lile. Kwa hiyo unaweza kuona hata mtindo wa uchezaji, ile inaitwa style of play ndani ya kiwanja. Leo Dube umemwona leo alikuwa hasimami sana eneo la ndani.
Anatoka anakwenda pembeni, anapokelea mipira kule. Pacome the same applied. Kwa hiyo unaweza ukaona Aziz Ki anakuja kuassist bao la Mzize. Mzize ametoka na mali chini nyuma ya mstari wa katikati, kaenda nao juu, katembea distance karibia mita 10 15, kafanyiwa foul, anafanyiwa foul akiwa kashawachia mpira kwa Azizi, anainuka anakimbia diagonally, kwa maana mshazari kwenda ndani ya boksi. Utulivu wa Azizi. Kwa hiyo unaweza kuona ile mara nyingi wanasema positional play, unacheza kulingana na position uliopo, sio kulingana na wewe ni namba ngapi. Na hiyo ndio mara nyingi inatumika kwenye tic-tac football, football ya Kihispaniola, mataifa ambayo yanazungumza Kihispaniola. Unaona Argentina, Gamondi ni Mwargentina, kwa hiyo anakuwa ni mfuasi ama mwanafunzi wa walimu bora waliowahi kufanya katika ubora ambao wanacheza positional play. Miaka ya zamani walikuwa kina Johan Cruyff, kocha wa Johan Cruyff Rinus Michels, ambao walikuwa Ajax Amsterdam, lakini walipeleka hizo falsafa Barcelona. Barcelona imekuja kuwa mpaka akina Pep Guardiola. Ile positional play ndio mara nyingi unaiona katika nyakati kama hizo.
GODLISTEN Muro, mimi nikushukuru sana, na mimi mtazamaji wa Mpenja TV amepata kitu kikubwa katika mchezo wa leo kati ya Yanga dhidi ya Kagera Sugar.
Asante sana, asante sana watu wa Mpenja.
Asante sana.
Asante.